Boost zaidi imerudi tena, ambapo wewe mteja wa decoder ya antena unalipia Nyota ambayo ni kwa mwezi ni shilingi 11,000, unabustiwa mpaka kifurushi cha Uhuru wiki 2 bure. Ukilipia Mambo ambao kwa mwezi ni shilingi 17,000, unabustiwa mpaka kifurushi cha Uhuru mwezi mzima ambao ni bure. Na ukilipia Uhuru mwezi ni shilingi 23,000, unabustiwa siku 5 zaidi bure. Kwa wewe ambaye unatumia Dish unalipia Nyota kwa mwezi ni shilingi 11,500, unabustiwa mpaka kifurushi cha juu kabisa cha Super ambayo ni wiki 2 bure. Ukilipia Smart kwa mwezi ni shilingi 23,000, utabustiwa mpaka kifurushi cha juu kabisa cha Super mwezi mzima bure. Na wateja wa Super endeleeni kulipia kifurushi cha mwezi ambayo ni shilingi 38,000 na utabustiwa siku 5 zaidi bure. Uendelee kufurahia burudani nyingi ikiwemo channel mpya ya Star Times Swahili Plus ikiwa na tamthilia mpya kali na Bongo Movie mpya kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 10 za jioni. Star Times wanasema lipa tukuboost zaidi, imerudi tena.
Tuko hapa na mambo yako mazuri tu, ambapo tumesha Pesa Fasta tayari wameshatoa washindi 500 na pesa hadi shilingi milioni 200 ndani ya miezi miwili mpaka sasa.
Tupo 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 tupo.
Kumbuka hii ni ushindi wa papo hapo, ushindi wa jackpot 2 kwa wiki, yani Jumatano na Ijumaa. Je, na wewe unatamani kuwa mmoja wa washindi wa Pesa Fasta? Njia pekee ya kupata ushindi ni kucheza hata tiketi 2 tu zinatosha. Tiketi zako zinaingia moja kwa moja kwenye draw na unaweza shinda mara 10 ya dau lako papo hapo. Shinda bidhaa kama vile TV na simu janja kila siku, kushinda shilingi milioni 10 jackpot kila siku ya Jumatano na Ijumaa. Rudi mchezoni sasa na ushinde kwa shilingi 1000 tu. Jinsi ya kushiriki simple. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, bonyeza namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha namba 8 michezo ya kubahatisha, kisha namba 10, kisha namba 9, alafu unafuata maelekezo. Kiasi cha kucheza ni buku tu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Pesa Fasta, kila mtu ni mshindi.
Na rafiki zetu wa Engen wanaendelea kutupa kipaumbele ama kutoa kipaumbele kwa wateja wao ambao sisi sote hapa ni wateja. Wanahakikisha tunapata huduma za kipekee kwenye vituo vyao vyote ambavyo ni Goba, Kigamboni, Masaki, Mikocheni, Mbezi, Ubungo, Pugu, Mwembe, Yanga pamoja na Kipunguni. Kule kwenye hivi vituo unapata uhakika wa mafuta yenye viwango vya juu, na ubora huu wa mafuta wanayoyatoa maana yake ni kwamba unapelekea kulinda injini ya gari yako. Lakini pia ukifika kwenye vituo vya Engen utapata huduma za kifedha kupitia ATM na wakala, na utapatiwa usafi. Engen with us, you are number one. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Haya, tuko na Calvin Dunkan, tunaendelea na yes.
Kwa mtu ambaye amechelewa kuungana na sisi na Kelvin, Kelvin ni mtu ambaye amenasuka kutoka kwenye kitanzi cha madawa ya kulevya ambayo hamna asiyepata kusikia habari zake, na sina hakika kama kuna familia au ukoo ambao haujapatapo kuwa na mtu ambaye kapita. Unajua, ukiangalia athari ambazo, ukiangalia madawa ya kulevya ni kama unavyoona kitu kama HIV. Unajua, sidhani kama kuna familia ambayo haijapata kuwa na mtu kuguswa kwa namna moja ama nyingine.
Kuguswa
Kwa hiyo hata madawa ya kulevya sina hakika kama kuna ukoo unaweza ukasema katika ukoo wetu sisi wote hakuna kijana ambaye amepita huko, kwa sababu madawa ya kulevya na yenyewe ni, unajua mpaka bangi inaingia humo ndani.
Kabisa.
Sasa Kelvin anasema alianza kutumia madawa akiwa na miaka 20.
Yeah.
Sawa, sasa hivi ana miaka 25.
25.
Kwa hiyo ukitaka kujua ni mwaka gani utarudi nyuma tu hapo utaona nadhani 2000 kama na 19, 18, juzi tu hapo.
Manake ni juzi kati hapo.
Alianza na sababu alianza, anasema washikaji zake walikuwa wakienda club anaona wana happy na mababy. Hii happy na mababy nimeitoa wapi?
Hiyo umechomekea, sio ya Kevin.
Ya zamani wana hype yani, unajua wana hype sana. Akawa kila anawashangaa akamwambia, babu kuna kitu fulani, ndio akampa hicho mara ya kwanza, akampa mara ya pili mwenyewe akakitafuta kilipo.
Hiki hapa.
Yeah.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa ikafika wakati sasa nikawa nataka mwenyewe. Ikawa so paka tena iwe kufika sasa muda wa kwenda club. Unajua eh? Sasa ikawa tayari sasa nimesha kuwa addict bila mwenyewe kujua. Sasa nafikia wakati natamani tu ile steam, unajua eh? Sasa
Na hiyo ilitokea ndani ya muda mfupi ama ilichukua muda kuchanganya na kufanya ukawa kama unajihisi umesha?
oh, haiku take time sana kwa sababu tuseme almost kama mwezi tu, kwa sababu wakati natumia Ni kutumia nyingi nyingi. Unajua eh?
Mfululizo yani.
Ya, tumia nyingi nyingi, unaona nilikuwa nataka kupata kitu tofauti zaidi, ile raha zaidi, si unajua? So ikanipelekea kutumia nyingi nyingi.
Sasa mpe mtu anayekusikiliza, mpe apate kuelewa, kwa sababu kwa mfano kwa wanaokunywa pombe mara nyingi asubuhi anakwenda kazini, si ndio? Jioni akiwa na muda wa kupumzika ndo anapata. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaipataje kwa siku mara ngapi na wakati gani?
Oh, sasa ilipofika wakati sasa mwenyewe ndo nakuwa nataka sasa, inakuwa inanipeleka sasa yenyewe. Ilifika wakati sasa mimi nataka nikiamka nataka. Sawa, yani ile nimeamka nakuwa nataka.
Unaamka nayo.
Ehe, naamka nataka, nikitulia tulia tu kidogo kama lisaa hivi, lisaa moja na nusu, masaa mawili nataka tena.
Tena.
Nikitulia tena kidogo hivi mchana mchana by saa 6 nataka tena.
Maanake kuna kitu inakuwa kuna kufanya uhitaji ndio ile,
Ya, nakuwa sasa niko na ile driving force. Ya.
kuna kitu kinaku
Kinanipeleka nataka nitumie tu, kwa sababu ilifika wakati sasa ile unajua sasa ukishakuwa addict inafika wakati huwezi kufanya kitu chochote unajua mpaka utumie. Ya, ilifika wakati siwezi kula. Ya, yani mpaka sipati haja, unajua eh? Ya, bila kutumia.
Kwa sababu huli ama bila kutumia.
No, kwa sababu situmii. Ya, ile nikitumia sasa ndo najihisi mwanadamu wa kawaida. Unajua eh? Sasa ikawa inanipelekea kila kitu ninachotaka kufanya ili movement zangu ziendelee, kwa lazima nitumie.
Lazima uanze na ile.
Nikitaka kula niyo nimeshatumia then ndo nakula. Nikisema eti nitumie ni ile kabla sijatumia nitatapika.
Wacha ba.
Sure. Kwa tayari sasa imeshaingia kwenye damu, imeshakuwa sasa ni noma.
What the hell is that?
I don't know.
Ile kitu nini ile?
Ile kitu ni balaa kabisa ile.
Ni noma sana, ni noma.
Ni sumu ile.
Sumu sana, sumu sana.
Kevin, kwenye tunaambiwa kwa sababu ulikuwa unatumia cocaine na heroin.
Yeah, cocaine na heroin. Yeah.
Tofauti ya cocaine ni tofauti ni nini?
Kwanza nitataka kujifunza hiyo tofauti ya heroin na cocaine ni nini?
Oh, tofauti ya heroin na cocaine. Cocaine ni ina asili ya mawe mawe. Sawa, eh? Alafu cocaine ina staili yake ya kuvuta tofauti na heroin. Hata kigrade cocaine ipo juu zaidi ya heroin, hata kwa upatikanaji pia.
Na kwa bei?
Na kwa bei cocaine ipo juu, ya heroin kidogo ipo chini.
Kwa steam kuna utofauti wote?
Kwa steam kuna tofauti, kwa sababu cocaine au vipi bwana, cocaine ukitumia ya one steam yake ni unajua ni amsha amsha sana, ya unakuwa uko hype sana, unajua eh?
Amsha amsha yani. Unakuwa na hype.
Tofauti na heroin. Heroin inakuletea ile kusizi.
Nasikia kama una sizi hivi eh?
Heroin inakuletea kusizi, unajua eh? Kwa hiyo heroin ina tofauti kidogo na cocaine,
Na heroin manake ndio ambayo ni rahisi kupatikana kwa bei.
ya ambayo ni rahisi sana kupatikana, ambazo maskani nyingi sana heroin ipo.
Hao ambao unawaona wanajichoma, wananing'inia, unajua zile wamesinzia, hiyo ndio heroin.
Hiyo ni heroin, hiyo ni heroin, hiyo ni heroin.
Hiyo ni heroin.
Ambayo yenyewe uvutaji wake una ukoje?
Oh, uvutaji wa heroin kwanza, unaichukua ile kete, sawa eh? Ina staili kama tatu hivi za kuvuta. Unachukua ile kigae, ile kete yenyewe ukishachukua, afu unachukua tiles, unaipasha moto, alafu unakatia ile kete pale juu. Tiles ikiwa imeshapata moto, unachukua kijiko hichi cha kulia chakula, ya unakipasha na chenyewe moto kidogo, then una succeed, unasaga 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 unasaga, inakuwa unga kabisa. Then unachukua kiwembe unaikusanya. Ukishaikusanya sasa, hiyo umeshachukua rizla hizi za kunyongea bangi. Unachukua rizla, umeshaweka sigara unaifumua, unaweka ile pumba pale katikati ya rizla. Ya, alafu then ndo unachota ule unga pale, unaweka juu ya ile pumba ya sigara, then una roll.
Unachanganyia.
Ukisha roll
Au nani inaweza kuwa sigara au
hiyo
Ya unaweza ukachanganyia nani Bob Marley?
Bob Marley.
ya unachanganyia Bob Marley, lakini ukichanganyia Bob Marley unajua
Hata unatafuta nini wewe unachanganya na Bob Marley?
Sasa si balaa.
inauma, kichwa kitakuuma, kichwa kitakuuma kwa sababu
Kwa sababu uchukue Bob Marley uchanganyie na heroin.
Unasikia anakuambia kichwa kinafanya nini?
noma. Ya, kichwa kinakuwa kinauma sana.
Kwa sababu hiyo kwa haraka haraka nani feti, kama unatengeneza shawarma hivi.
Sasa jamani, shawarma.
Ya kuku.
Shawarma si unajua.
Ya kuku.
Kitu kimoja kuhusu Watanzania ni tuna mishe nyingi. Kuna kugombania daladala.